Wagonjwa hivi sasa akiwemo Fadilatu Sheikh Abu Muhammad hafidhahullah. Tuna mzee wetu chairman, alhamdulillah yuko vizuri. Juzi alikuja, aliwasili ofisini tukaonana, mashallah, ukuja tu yeye mambo munawwar, msikiti ukaanza kupata tena mwangaza, msikiti ukarudi kung'ara tena. Mwenyezi Mungu awajalie afya, siha njema, umri wenye kheri kwao na kwetu sisi wote tufaidike kutokana na umri wetu. Chairman wetu Fadilatu Sheikh Muhammad Swaleh Alian, ukiwa pale South C, Mwenyezi Mungu inshallah tunakuombea akupatie siha njema Abu Muhammad na wagonjwa wote wote, manake hatutuweza kuwajua wote, lakini pia tunafurahia kwamba tuna daktari mpya in the house. Kwa hivyo tunatarajia wagonjwa wetu pia watapona pona, kwa sababu tumepata new member in the house baadaye baadaye huko, msikilizaji. Lakini hata hivyo dua hiyo kwa mfumo wa nashidi kutoka kwake Binyamin, kutoka kwake Waziri Bakari, samahani, Bawaziri Bakari, chini ya utunzi wake Alamin si wasomo wa Boa. Basi tunaitikia amin. Na katika masiku haya ambayo ni masiku muhimu, usiku wake ni mzito sana na ni muhimu, basi alhamdulillah tunamshukuru Allah kutupatia uwezo wa kuwaombea wale wagonjwa sote sote inshallah kwa ujumla. Kwenye dua hizo tutakabaliwe kwenye zile ibada zetu, amina ya rabbil alamin. 2:27 dakika zimeshakatika, saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, awamu yetu ya tatu, mpango mzima wa DAU la IQRA, huku dau likizidi kusonga katika kina kikuu cha maji ya 95.0 na chombo kinapoongezeka kasi kama ilivyo ada na desturi. Usishutuke msikilizaji, wala usipapatuke, kwani ni manahodha tu kuzidi kusheheni ndani ya dau. Naungana na nahodha mwenza.
Simba Jike Baharia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana kwanza mwenzangu Omar Aboud kwa kushikilia dau tangu alfajiri ya saa 12. Na nafurahi sana kuungana na wewe hivi sasa mpenzi msikilizaji, pia wewe nakukaribisha sana na tumeko salama salmin popote pale ulipo, leo ikiwa ni Ramadhani ya 26 na tunajivunia kuwa na wewe katika siku hizi muhimu za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Alhamdulillah.
Bila shaka tukiwa tumebakisha takriban, mpenzi msikilizaji, siku 4 tu kabla ya kumaliza mwezi huu. Nasema kama hujafanikiwa kutimiza ibada zinazotajika, basi hakikisha unachukua fursa hii ya mwisho kwa kufanya bidii, fanya halahala mpenzi msikilizaji. Hakika ni muda wa kumwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie dua zetu zote na bila shaka tufungulie milango ya baraka. Na wasalimu nyote ambao mmeabiri dawa asubuhi ya leo, na ni furaha yetu kuwa nawe. Kwako wewe msikilizaji, kuwepo kwako ni chanzo cha msukumo wangu mimi hapa Simba Jike pamoja na mzee mzima ama mtu mzima Omar Aboud. Karibu sana mpenzi msikilizaji.
Asante sana Simba Jike Baharia Ramla binti Abdi, sema ndio tunakukaribisha kwa mlahaka mwema, roho safi na moyo uliomkunjufu, na usiwe na wasiwasi, chombo tumekidhibiti msikilizaji, kasi inayotembea dau, wala usipapatike, kwa kuwa tuko ng'are ng'are hapa kuhakikisha kwamba mambo yako yanakuwa bahwa bahwa kila unapoabiri DAU la IQRA asubuhi hii ya kila siku. Na kama ilivyo ada na desturi, msikilizaji, na kukumbusha tu kwamba wazo la siku linaletwa kwako na Pembe Flour Mills. Kumbuka Pembe Flour Mills ndio mwandani wako hivi sasa unapokuwa mekoni. Usisahau kuokaoka mambo mazuri, skonzi zile, kutumia unga ule wa Pembe Self Rising, Pembe Self Rising Flour pamoja na Pembe All Purpose Home Baking Flour. Yani watu wananiuliza mtu mzima una nini haswa na unga hii ama unga hizi mbili? Ni kwamba hizi unga unaanguka nazo. Unataka kutengeneza sijui skonzi, ziko tayari, ziko vizuri. Chapati hata usiseme, chapati za kurasa laini, nyororo, tamu, ndio kwao hapo sasa. Mahamri sasa ndio usiseme, na ukitaka kuthibitisha hili pita kwa Fatuma pale Mdigo kibandani uone jinsi mahamri, si maandazi, mahamri yalivyo na anavyofanywa, ndio ujue utamu na ladha na uhondo wa mahamri ya Pembe kutoka kwa Fatuma pale kibandani. Sasa ndio utajua mtu mzima anasema ukweli au anasema urongo. Yaani bidhaa inajiaminia, bidhaa inajisimamia ya Pembe yenyewe, haitaki maelezo hayo yote. Msikilizaji, kumbuka ni wazo la siku. Wanasemaje Madam Ramla leo?
Wazo la siku ya leo Omar Aboud, kwa hisani ya Pembe Flour Mills, bila shaka wanasema kutenda wema si kutendewa wema. Kutenda wema si kutendewa wema.
Kutenda wema si kutendewa wema.
Leo hapo nao umeniweza Madam Ramla, lakini wacha tujaribu jaribu. Kwa maana ya kwanza, kutenda wema si kutendewa wema. Yaani unajua wakati wewe unapokuwa unamtendea mwenzako mema, si sawa na wewe kutendewa wema. Haya ni mambo mawili tofauti. Kwanza hawa watu wawili wako kwenye daraja tofauti. Siku zote katika jambo la wema, mtendaji anakuwa kwenye daraja ya juu, anakuwa juu, yule mtendewa huwa anakuwa kwenye daraja ya chini. Kwa hivyo kutenda wema, wewe unapokuwa unautenda ujue daraja yako iko mahali kwingine. Kwanza huwa ni hivyo. Alafu pia ukiangalia kwa maana nyingine, kutenda wema si kutenda wema. Siku zote unapokutenda wewe wema, usitarajie wewe kutendewa wema ule ule, kwamba unajua unaweza kwa mfano, unaweza ukamsaidia mtu na shilingi 100, umemtendea wema ule mtu, umemsaidia. Alafu siku yako wewe ukawa una mahitaji pengine ya ile ile shilingi 100, lakini usipate 100, ukapata mtu akwambia basi chukua hii 30, mimi ndio niko nayo. Sasa usianze kuleta story, mimi juzi bana kuna mtu alikuwa anataka 100 nikampa 100, leo mimi yani nahitaji 100 napata 30.
Nilitoa 100.
Kwa hivyo yani kule kutenda wema, tena shukuru sana Mungu akikujalia ukiwa wewe ni katika, unajua ndio maana unaitwa fa'ilul khair, watendaji wa wema. Hawa ni watu wanaopenda khairati, yani wenye kutenda zile khairati. Kwa hivyo omba Mungu siku zote ule upande ule, kama nilivyokuambia, upande ule ni bora kuliko ule upande mwingine. Ndio maana kutenda wema si kutendewa wema. Na pia usitarajie kwamba wewe ukiwa unatenda wema usitarajie ati wewe pia utatendewa wema na wanadamu. Zaidi mtegemee Mungu, manake hilo pia ni jingine nalo. Unaweza kuwa wewe unafanya mambo mazuri, lakini kuna misiba imekuandama, kuna mikasa. Sasa mpaka unasema jamani, wema wote ninaofanya mimi ninavyosaidia, lakini yani halafu napata ubaya na hivi na vile. Kwa hivyo unapokuwa unafanya, mtegemee sana Mungu, kwa sababu kutenda wema si kutendewa wema. Si kwamba ati na wewe lazima utendewe wema, la, malipo yako pengine utapewa kesho huko.
Tuangalie kutenda wema kwanza inahusiana na nini? Wanasema inahusiana na mtu ambaye anafanya mema kwa wengine. Kuna wale ambao hujitolea tu Omar Aboud.
Sana.
Mtu anapokuwa akitenda wema, anachukua hatua ya kutoa msaada, kwa mfano kuonyesha huruma au kufanya jambo jema kwa mtu mwingine bila, this is the most important part, bila kutarajia malipo.
Sana.
Kama ulivyosema tu, mtu amepata kutoa msaada wa shilingi 100 siku ya leo, kesho pia yeye anahitaji, lakini anapata mtu ambaye atampatia shilingi 30. Asinungunike bila shaka. Anasema ni mtu ambaye anatoa bila kutarajia malipo. Hii ni hali ya kujitolea na kutoa huduma kwa wengine kwa lengo la kusaidia au kuboresha hali ya mwingine. Mfano, mtu anapotoa sadaka kusaidia maskini au kumsaidia mtu aliye na shida, anakuwa ametenda wema.
Ndio. Wewe.
Hapo ndo kutenda wema. Kutendewa wema kwa upande mwingine, wanasema inahusiana na mtu ambaye anapokea mema kutoka kwa wengine. Mtu anapotekelezwa na wema inamaanisha kwamba yeye ni mpokeaji wa matendo ya wema kutoka kwa mwingine. Hii inaweza kuwa msaada, upendo au huduma aliyopewa na mtu mwingine. Hii ni hali ya kupokea na kufaidika na matendo ya wengine. Kwa upande wangu, unajua mara nyingi tunasema kwamba mtu ambaye hutenda wema hupata baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu more than yule anapokea.
Sana. Nimepokea kabisa.
Lakini pia at the same time, angalia hii perspective ya kuwa by the time mimi nakujia wewe, nakuja kwako wewe Omar Aboud, na nikwambie nisaidie na jambo fulani fulani, kama ni hela, kama ni chakula, unafaa wewe kwanza unafaa kusema alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa na imani ya kuwa ni Omar Aboud ambaye ataweza kumsaidia.
Ndio. Kabisa. Atamsaidia.
Unaona?
Sadakti, sadakti.
Kwa hivyo kila wakati ambapo, mpenzi msikilizaji, mtu anakuja kwako kukuomba, take it like a very big privilege from Allah subhanahu wa ta'ala, because God actually knows that when I send my person, when I send Omar Aboud to Ramla Abdi, ni kwa sababu anajua ya kuwa Ramla Abdi ataweza kumsaidia.
Sadakti. Tumsaidia.
Kwa hivyo tuzidishe kwanza, especially unajua uzuri wa dini ya Kiislamu ni kuwa Tunahimizwa, tunasisitiziwa yani ile umuhimu ya kutoa na kutenda mema. Kwa hivyo tuwe wenye tuna wepesi ama zaidi ya kuweza kutoa, especially sadaka. Na wakati ambapo unakumbwa na hali kama hile, kumbuka kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah, iwapo utakuwa in a position kusaidia.
Kabisa. Sadakti. Na hiyo ndio maana yake msikilizaji. Baada ya hapo, moja kwa moja tuelekee katika bomba la Iqra msikilizaji, ambapo ni awamu yetu ya tatu, na kama ilivyo ada na desturi, baada ya kutoka katika darasa hilo naye Madam Ramla, tumejifunza leo hii kwamba wazo letu la siku ni kwamba kutenda wema sio kutendewa wema. Yaani kuna misemo mingine pia wanasema tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Leo sasa tunaingia sasa kwenye injection room sasa, chumba cha kupiga bomba, na sasa unakuwa Dr. Ramla, unakuwa unatoka madam sasa.
Mtihani.
Leo tuna new member in the house. Ningependa tuchukue fursa hii katika bomba, tumpige bomba la kumkaribisha kabisa ndani ya timu kubwa hii. Tunaye Dr. Aden Duale. Aden Duale sasa ndiye waziri wa SHA.
Yani amezunguka kuzunguka
Bwana, katika kipindi cha miaka mitatu baraza la mawaziri limegeuzwa mara tatu.
mara tatu.
Na Aden Duale amezunguka mara tatu, amepigwa mizunguko mitatu. Uzuri ni kwamba amekuwa akishikilia wizara muhimu sana, wizara ambazo pia zinatajwa kuwa ni wizara za pesa, yani mihela hii, mifedha. Katika wizara ya kwanza ya defense aliyochaguliwa awali 2022, ambapo hapo alipokuwa waziri kulikuwa na ule mpango wa kununua vifaa vile magari yale ambayo ni magari ya kivita pamoja na yaliyohamiwa, pamoja na drones zile, unajua drones na helicopter, shilingi bilioni 4.77. Wizara ya pili aliyokuwa ameshikilia hadi jana kabla ya uhamisho ilikuwa ni wizara ya environment, ya mazingira, ambapo hapa kuna shilingi bilioni 500 ambazo zilikuwa zimetengwa na serikali kwa ajili ya mpango wa miaka 10 ya kupanda miti bilioni 15, 15 billion trees. Umeona, si ndio? Sasa hapo ndio katika wizara ya pili ambayo alikuwa anaishikilia hadi jana kabla ya kuweza kuhamishwa katika wizara ya afya. Na sasa kwenye wizara ya afya anapoenda tayari kule kuna kwanza zile 104 billion ambazo tayari zimeshaenda zikiambiwa kwamba kuna mkandarasi wa kuhusu kuweka data zile, ambapo pia kuna shilingi bilioni 30.9 za Healthcare Revival Program after aid freeze. Baada ya Muamerika kufanya la kufanya, lazima serikali ikasema ijipange na ikatenga tayari bilioni 30. Aden Duale, welcome to the board.
As much as it's a good thing, Omar Aboud, on one side, inaweza kuwa jambo nzuri sana kwa sababu labda ya ile uaminifu alionayo Rais William Ruto kwa sababu ya kuweza kuchapa kazi na masuala kama hayo.
Aha.
Lakini tukiangalia kwa upande mwingine ni kuwa sawa, anaweza kutekeleza mambo kama hayo, but what happens to the dockets ambazo alikuwa anashikilia hapo awali? What happens to them? Kwa sababu zote zina mpangilio wa aina fulani, and the fact that inakuwa interrupted every single time. Kwa mfano hii ambayo unazungumzia kuhusiana na kupanda miti tuseme ambazo ni 15 billion, 15 billion in a period of 10 years. Miti nyingi sana. What happens to such a project? Nani atahakikisha ya kuwa itaweza kumaliziwa kisawasawa? I don't know what normally goes on wakati ambapo decisions kama hizi zinachukuliwa, especially wakati ambapo kuna mengi ambayo yanaendelea katika wizara fulani. But all in all, something we know about Aden Duale is that he's a capable person, mtu ambaye anaweza kutekeleza. Mimi nasema ya kuwa hofu yangu kubwa inakuwa ile swala ya consistency, ile continuity ya projects ambazo tayari zimeshaanzishwa, alafu pale katikati mtu anabadilishwa na anaswapiwa, anaenda wizara ingine.
Ndio.
Inaleta a bit of confusion.
Hapo ndio na wengi wanaodadisi kulingana na uhamisho huu wa Duale wanaulizia suala la ujuzi. Ujuzi katika ile wizara. Though kama ulivyosema, nakubaliana na wewe kwamba Duale ni mtu ambaye unapomweka yeye anaanguka nayo. Yani ni mtu yani
He's a sharp-minded individual.
yuko vizuri tu katika swala hili. Lakini wanadadisi zaidi wanasema kwa nini hizi reshuffle zisizingatiwe? Kwa maanake ukiangalia athari hapa ni kwamba ametolewa daktari ndio ametolewa katika wizara ambayo ni yake na amehamishwa katika wizara ambayo ya mazingira. Though pia kwenye mazingira kuna masala ya usafi na mambo kama hayo, lakini wizara ile ya afya kukabidhiwa Duale, wanasema kwamba ndio maana katika gazeti wakamuita blue eyed. Wanasema kwamba Duale Ruto's blue eyed boy. Lakini ndio hivyo kwamba tusubiri utendakazi wake. Tumeona Daktari Barasa mambo ya afya mengi sana yakiwa yanamshinda, likiwemo suala la SHA hakuwahi kupata jibu kabisa, na kuna wakati hata alikuwa akirifaa kwa rais akisema kwamba naamini ya kwamba au nadhani rais amelizungumzia hili suala. Kwa hivyo hakuwa na ufahamu mzuri licha kuwa yeye ni daktari, lakini masala ya kiafya yalikuwa yanamshinda sana. Kwa hivyo huenda ikawa hili suala.
Na je, swali kuu inakuwa mtu akishindwa na docket fulani ambapo labda ni ile utaaluma wake ulimweka pale, so what's wrong with firing this person kama yuko incapable of actually performing a certain task ambaye ameweza kupatiwa?
Ndio. Aha.
Why do we feel the need of extending that kind of loyalty to the extent ambapo hatuangalii zile athari ambazo tunaweza kukumbana nazo pale mbele mbele? For example, when you give a docket to someone who is not fully capable of handling it, unaelewa, depending on the expertise ambayo ako nayo.
Ndio.
Kwa mfano, yule ambaye anatolewa kutoka kwa wizara ya afya bila shaka anawekwa tena kwa mazingira.
Ndio.
Ni kama kumwanzisha shule ya chekechea. Unaona, you're starting them from lower ground. As much as labda masuala ya communication, ya kuongea na watu, PR and all that, that's given automatically, hiyo atawezana nayo. But what happens to the nitty gritty ya zile kazi ambazo anafaa kutekeleza? What happens to them?
Ndio.
Why do we feel the need to extend that kind of loyalty as a country to the extent hatuangalii wakati ambapo kazi kama hizi zinakuwa jeopardized?
Ndio.
Why?
Haya ndio matatizo ya problem makubwa tulionayo katika taifa letu na siasa jinsi zinavyokwenda. Leo nataka
Kwa sababu unajua Omar Aboud, tuko nao do you know how many graduates we normally have every single year?
Wengi sana
Wakati ambapo kulikuwa na ile maandamano ambayo iliweza kufanyika mwaka 2024 ya vijana Gen Z, the biggest problem that they had was hawataki any cabinet seat to actually be taken na mtu ambaye hana ile utaaluma, ile tajriba ya ile docket fulani.
ya Gen Z. Tajriba ile.
But what are we seeing? Okay, sawa, naona ni kama sijui tulichezewa shere. Tulifungwa macho for 1 minute. Sijui cabinet was dissolved. Yeah? Every Kenyan was actually happy for semi seconds. All of a sudden tunaona tu wale ambao walitupiliwa mbali tena wanatafutiwa extra seats. Yani ni kana kwamba unajua wakati ambapo watu wengi wanaanza ujenzi.
Aha.
Yani ujenzi huanza polepole. Unaweza pata nyumba ilijengwa first floor na second floor.
Sana.
Kidogo kidogo unaona tu extensions zinazidi. Yani zile zinaitwa nini zile chuma za kusimamisha zinasimamishwa tena, unaona kuna third floor imejengwa, kuna fourth floor imejengwa, na sasa tukifika pale fourth floor tuone ni kuwa ni kama haitakuwa so stable, eh?
Nguzo.
Ndio tunaongeza tena kama sasa wale ma PSs, yani ni kama zile ma servants quarter pale nyuma zinaanza kuongezwa to small small houses kuhakikisha ya kuwa the compound is practically full. Lakini kitu ambacho wanasema bado yani there is still space.
Kwa hii serikali bado kuna ujumuisho zaidi ambao unaweza kufanyika. This family has to be big, Omar Aboud.
Kufanywa hapa.
Hii familia lazima ikuwe extended, tupende tusipende.
Uzuri ni kwamba siku kama ya leo watasema kwamba hakuna pesa za kuajiri, yani wa Kenya sijui mjitume, muingie kwenye mitandao, mutafute kazi nje. Kesho unapata hayo uliyosema kwamba kuna kazi zinapeanwa huku, wakati sisi wa Kenya wengine tumeambiwa tujikaze, yani tuingie kwenye mitandao na ajiri, tutafute kazi nje na mambo kama hayo.
How many times have we heard on the headlines cries of doctors, cries of teachers ambao wanasema kuwa we are overwhelmed by the kind of work we do.
Sana.
We want more teachers to be employed. We want more doctors to be employed in different hospitals kwa sababu tunashindwa na hii kazi. Wagonjwa ni wengi, wale madaktari wako chache sana, hawezi kutekeleza kazi yote wakiwa peke yao. But the amount of sorry to say this, but greediness ambayo tuko nayo katika hao viongozi ambao tumewaweka kiongozini, it's haifurahishi.
Lakini Haitii shangwe, haileti shangwe.
Halifurahishi, haileti shangwe. Nakumbuka jana wakati ambapo tulikuwa kwenye ile mkutano ya wanahabari ya MCK, ile iftar, ambapo ni wanahabari wengi ambao wanazungumziwa hivi sasa, tukinyoshewa kidole ya lawama wakisema ya kuwa ni sisi ambao tuna incite watu. Lakini kuna ule chairman ambaye alizungumza tena vizuri sana, akasema ya kuwa wakati ambapo kuna kidonda on your toe, uko na kidonda na inakuuma sana, who will speak?
Sana.
It is your mouth that will be able to explain that ile toe iko na uchungu na iko na uchungu sana.
Kweli.
Unaona, kwa hivyo as fourth estate, ile mambo ya kunyamazia maswala tofauti tofauti inakuwa ngumu wakati ambapo sisi first priority yetu inakuwa ni human interest stories.
Stories kabisa
Hizi stories ambazo zinazingatia na yani yanahusisha maswala ya kibinadamu.
ya kibinadamu. Kwa hiyo watuwie radhi tu. Nataka bado tubaki humo humo leo katika wizara hii katika kumkaribisha Daktari Aden Duale kwenye board hii ya SHA.
Naam.
Sasa tuje hapo kwenye SHA. Kuna unajua hii mvua ambayo imenyesha, japo wengi wanaiona ni chache, lakini si haikuwa chache hivyo, athari zimeanza kupatikana. Na ni kwamba sasa wanasema want relief food, register for SHA. Sasa nikawa najiuliza, nimeipitia hii taarifa nikawasema, ikiwa unakumbuka, kwanza walisema wameregister over 14 point million. Wakati ule walikuwa walitumia machifu na wale CHVs na mbinu nyinginezo. Alafu baada ya kusajili wakajivuna na nambari. One month down the line wakasema tafadhali watu walipe, cause out of 14 it's only 3 million.
Who actually pay.
Na hao 3 million tunajua ni wale wa mkato kwa nguvu, hawana hiari, yani ni lazima wanakatwa direct wale. Sasa kuna maafa yamepatikana kule katika kaunti za Turkana, kuna maafa fulani yamepatikana kupitia kwa mafuriko, njaa, bala njaa pia. Sasa wanaambiwa ikiwa mwataka msaada wa chakula mpaka ujiandikishe na SHA. Sasa wewe huyu mtu mwenyewe kwanza yuafa njaa, angekuwa na hiyo pesa ya kumpa SHA si angeenda kujitafutia chakula? Lakini huko anaambiwa kwanza unataka msaada wa chakula, jiregister, lazima uwe umeandikishwa. Na hii imekuja baada ya watu idadi ya watu 11,000 ambapo kuna zaidi ya watu milioni 1.2 katika upande wa Northern Kenya, zile kaunti za Northern Kenya ambazo wanatarajiwa kujiandikisha, lakini ni 110,000 tu samani ambao wamejiandikisha katika mpango huo wa bima ya afya ya serikali SHA. Sasa wanataka waandikishwe ndio wapewe hicho chakula. Sasa najiuliza Ramla, hawa watu baada haya sasa ushamwandikia, maana mimi nitajiandikisha is the same way by the way, mbinu hizi hizi ndo walizitumia huko wale CHV walikuwa wanakuja wanakwambia Ramla register, sababu serikali itakulipia, serikali italipa matibabu, So register. So wewe ukiambiwa utalipiwa Ramla, nani atakataa?
Because what they were chasing was actually the numbers.
Ni numbers.
When you do something for the wrong reasons, that's exactly what is going to happen.
Sana.
Wanasema kizuri cha jiuza, kibaya chajitembeza.
Tajitembeza.
Unaona?
Sana.
Kwa hiyo tisho kama hizi wakati ambapo tunaziona kwenye gazeti, subhanallah, inasikitisha sana. Alafu utapata ya kuwa Omar Aboud, the craziest part, the saddest part ni kuwa this kind of relief foods wakati ambapo zinakuwa flagged off, utaona tu gari bonge la lori imewekwa chakula, inatuonyesha vizuri the way this relief food is actually going to Turkana. Inaenda kusaidia watu ambao wako katika makame and all that. But kufika ile lori kufika pale, watu wanaambiwa no, no, this will not happen unless you show us that you've actually registered for SHA.
Ndio. Na sasa ndio utapata kwamba hawa watakaokuwa wameandikishwa hapa kwa sababu ya kupewa chakula cha msaada wataandikishwa, kisha tutarudi tena taarifa zile zile ya kwamba haya jamani, watu walipe, watu wahimizwe sasa walipe ile ada ambayo ilikuwa inatakikaniwa ilipwe ya SHA, kama vile ambavyo waliandikisha wakajigamba na namba 14 million Kenyans have registered.
Imeshinda NHIF.
Imeshinda NHIF, tushapita NHIF, NHIF was only 12.
So numbers you will have, but what about the contributions?
The contributions.
Contributions za NHIF labda zilikuwa roughly 500 shillings, 300 shillings, but a lot of people used to contribute kwa sababu walikuwa wanajua ile manufaa yake. Sasa wakati ambapo unataka kufika 20 million, unataka kufika 30 million, but maybe the contributors are going to be around 3 million, 4 million.
Wale ambao ni wa lazima wanakatwa kwa nguvu.
Will you still get the same amount as much as ile percentage pia ilikuwa imeongezeka
Alafu kwanza ni kinyume cha sheria. Maafisa wa serikali wanaofanya hili ni kinyume cha sheria.
kubwa sana?
Hakuna katiba inayosema ili Mkenya kusaidiwa na serikali kusaidiwa kwa sababu anakufa kwa njaa, sherti au lazima awe amejiandikisha na SHA. Hiki ni kinyume cha sheria. Maafisa mnaofanya kazi serikalini, hasa huko Turkana, mliopeleka haya maneno ya kwamba North, sijui Turkana Central, sijui Northeastern na mambo kama haya, ati lazima msajiliwe, ni kinyume cha sheria. Hiyo mnavunja sheria na katiba ya Kenya, litambueni hilo. Kwa hiyo si lazima mtu aandikishwe SHA ndio asaidiwe. Kama mnasaidia saidieni, hamusaidii acheni watu tufe na njaa, na nyinyi kaeni na SHA, kisha tuone hiyo SHA yenu itamshasha nani. Manake tukishakufa sisi mtakuwa na SHA kweli tena?
Kwa Wajir lakini hakuna.
Kasi Wajir ni wametaja.
Umetaja Wajir ikanisisimua.
Hapana, sijataja Wajir. Northeastern
Amesema Wajir.
wamesema Northern Kenya, sorry, Northern Kenya.
Wajir kwetu kina Ahmed Abdullahi hawafanyi mambo kama haya.
Lakini hii story za kwamba ati mpaka huo umeandikishwa kwa SHA ndio tukusaidie na chakula, hapana, ni kinyume cha sheria na hii hatutoweza kukubali. Ndio pale kisha mwisho mtasema watangazaji wabaya, masabasi, sijui wambea, lakini huo ndio ukweli. Sheria ya Kenya haijasema. Na hicho chakula by the way ni chetu sisi wa Kenya. Wakenya ndio wamelipa ushuru, serikali ikasema pesa hii itanunuliwa chakula kiwekwe cha akiba. Kwa hiyo kwa nini unamnyima mtu haki yake ambapo amechangia hapo?
Uzuri ni kuwa kwa kusifu tutasifu, kwa kukashifu nayo tutakashifu. Hatuta hesitate, we will not mix words bila shaka.
Na uzuri sisi hatukashifu bali tunakosoa na tunakumbusha. Kwa hiyo by the way tuliambiwa tuende tukakae one week huko kwenye mapigano. Murkomen alisema tuende tukajionee. Ndio turipoti vizuri. Sasa Murkomen amesema kwanza amepongeza, akasema nawapongeza waandishi wa habari jijini kwa kuandika habari zao mzuri mzuri, lakini changamoto hii ya polisi, naomba twendeni one week mkakae huko kwenye balaa huko Baringo na wapi, kisha tuone sasa mtaripoti namna gani. Wiki moja si tutakufa tu huko sisi. Msikilizaji, usikibonyeze kidude, sisi tunapunga unyunyu tu kiasi cha haja. Awamu ya nne na ya mwisho inakuja on a blink of the eye, yaani kufumba na kufumbua kwa Waswahili tunasema tutakuwa tumesharudi. Mimi na Simba jike langu hapa kwa ajili yako wewe tu, tuweze kukupatia mada yetu ya siku, na leo mada ni moto sana, usicheze mbali. Tutazungumzia kisa ambacho ni kizito sana, kisa ambacho kimefanyika jana tu katika eneo la Dadaab, cha msingi na cha sekondari. Wewe usikibonyeze kidude tu ama papo hapo msikilizaji, ili tuweze kunufaika na kubadilishana mawazo wote kwa ujumla.
Limpahkanlah